Kwa jina naitwa Hamisi Ali, ni mwenyekiti wa watumishi wote wanaosoma katika chuo cha serikali za mitaa Hombolo. Tulikuwa na mkutano hapa na tulitembelewa na katibu wa mkoa ambaye anasimamia chama na, yani anasimamia taasisi mbalimbali pamoja na wizara katika chama cha wafanyakazi TALGWU. Kwa hiyo tulikuwa naye hapa na sisi kama watumishi ambao tunasoma hapa tulikuwa tuna lengo la kuona namna gani tunaweza kuanzisha tawi la TALGWU katika chuo cha serikali za mitaa Hombolo, kwa sababu kumekuwa na utaratibu wa wanafunzi watumishi kuingia hapa katika kila mwaka. Kwa hiyo sasa, kwa sababu tuko huku na mtu anaweza kaja hapa mwaka wa kwanza mpaka miaka mitatu yupo huku, basi tuone namna gani wanaweza kutusaidia sisi kutoa huduma mbalimbali za kiutumishi tunapokuwa tupo chuoni. Kwa hiyo ndio ilikuwa lengo kubwa la kikao hiki, na tunashukuru watumishi wanaosoma hapa wameitikia vizuri na wametoa maoni yao mbalimbali, ambapo katibu ameahidi kuyachukua na kwenda kuyafanyia kazi na viongozi wenzake katika ngazi ya mkoa na taifa, ili mwisho wa siku sasa na sisi tunapokuwa tunasoma huku basi tuweze kusoma katika mazingira ambayo ni mazuri hata kama tuko masomoni. Kwa hiyo ndio kubwa ambalo lilikuwa tunafanya kikao hapa. Kwa kweli ninaona mwitikio ni mzuri na walengwa wamefurahia kabisa tukio hili, na yani kabisa na inavyoonekana kwamba tunaenda kuja kuwa na chama kizuri kwa ambacho kinakuwa kinadili na wanafunzi hapa chuoni katika mazingira ambayo yatamfurahisha kila mtu, na kila mtu atapenda kuja kusoma katika chuo cha serikali za mitaa Hombolo. Lakini vile vile mkutano umekuwa kama vile chachu sasa ya kuona kumbe katika vyuo mbalimbali vya umma vilivyoko katika mikoa mbalimbali, kumbe hata wao kama kuna watumishi wanasoma pale wanaweza kuanzisha kitu kama hiki, wakaanzisha umoja wao, wakawa wanapata huduma kama ambazo tunatarajia kuzipata sisi katika chuo cha serikali za mitaa Hombolo.
Mimi kwa jina ninaitwa Fuadi Mwasiposia. Mimi ni mwenyekiti ambaye nimemaliza muda wangu wa umoja wa watumishi wanaosoma hapa katika chuo cha serikali za mitaa hapa Hombolo. Leo tulikuwa na kikao na katibu wa TALGWU wa mkoa maalum unaoshughulika na wizara na taasisi. Ajenda kuu ilikuwa ni kutambuana na watumishi wanaosoma hapa chuoni ambao takriban wako zaidi ya 160. Lakini watumishi hawa wamekuwa wakikutana takriban kwa muda wa miaka mitatu iliyopita tangu ulipoanzishwa umoja huu. Wamekuwa wakijadiliana na kusaidiana katika shida na raha, lakini wakaanzisha tawi maalum lililokuwa linawasaidia kwenda kwenye sherehe za siku ya wafanyakazi duniani hapa mkoani Dodoma. Lakini wamekuwa na maombi kadhaa. Ombi la kwanza ikiwa ni kutambuliwa na chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa kwa sababu wao ni wanachama kutoka huko kwenye maeneo yao ya kazi, lakini kwa muda wanaokuwa hapa masomoni wamekuwa wakihitaji pia huduma mbalimbali. Lakini pia watumishi hawa waliona haja ya kukigeuza chuo hiki na maeneo mengine ya vyuo kama kitovu cha kuendesha mijadala mbalimbali na kuzalisha viongozi katika vyama vya wafanyakazi, lakini pia na kwenye maeneo mengine ya kazi. Wanasoma hapa watu wanaojiandaa kuwa maafisa utumishi, lakini na watawala kwenye maeneo mbalimbali. Kama watakuwa wamesoma vizuri na wakaandaliwa kuanzia hapa, mijadala mbalimbali ikaendeshwa, basi bila shaka watakaporejea kule makazini watakuwa mabalozi wazuri na wanaweza wakasimamia vizuri masuala mbalimbali yanayohusu utumishi. Mwanzoni wakati tunaanza, watumishi wachache walikuwa wanakubali kutoa muda wao na kukutana. Lakini kwa mfano leo tu watumishi wengi sana wameitikia na wametoa hoja zao na kwa kweli wapo tayari. Kwa mfano katibu wa mkoa maalum ameeleza konsani yake, na huko mbele watu wamefurahia sana kusikia kunaweza kuwa na mabonanza, mijadala, marathon na vitu vingine vingi vitakavyowezesha kuwakutanisha na watumishi waliopo kwenye vyuo vingine. Hiyo itasaidia sana kwanza ukitangaza chama chenyewe cha wafanyakazi wa serikali za mitaa kwa wanafunzi wengine ambao ndio potential members ambao wanamaliza na wanakwenda kazini, ambao tayari watakuwa wanakitambua chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa kabla ya kuwa huko kazini.
Kwa majina anaitwa Seif Salum Fahali, ni mwanafunzi chuo cha serikali za mitaa Hombolo. Lakini leo tulikuwa na kikao cha watumishi ambao wanasoma chuo cha serikali za mitaa. Kikao hiko kilikuwa chini ya katibu wa mkoa Ambayo ni kanda maalum. Tulikuwa akitupa maelekezo mbalimbali yanayohusu utumishi wa umma, lakini kupitia tawi letu la TALGWU ambao tumelizindua hapa chuoni. Kwa hiyo sisi kama watumishi tumepokea yale yote ambayo ni maelekezo kutoka kwa katibu wetu wa kanda maalum kutoka Dodoma, kwa maana ni maelekezo ambayo ametupa morali, ametupa moyo, vile vile kutengeneza mshikamano miongoni mwetu kama watumishi ambao tunasoma hapa. Lakini pia amesisitiza kwa maana tuwe mabalozi wa watumishi wenzetu ambao wako bado majumbani, ambao bado hawajaja mashuleni, kwa maana ya tuwa inspire waje kujiunga na chuo chetu cha serikali za mitaa, pia kuja kuongeza huu umoja ambao tunao katika chuo chetu cha serikali za mitaa sisi kama watumishi wa umma.